Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Oscar Nixon Nkembo, mwamuzi wa kati, na niko na meneja habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Sports Club ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao watakwenda kuminyana dhidi ya Tanzania Prisons katikati ya wiki hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wao wakiwa wenyeji. Moja kwa moja watakwenda kuzungumza naye kwa ajili ya kufahamu maandalizi ya mchezo huo. Ahmed, habari yako ndugu yangu?
Safi safi, mambo vipi?
Bana, safi. Vipi maandalizi ya kikosi kuelekea mechi hii? Ari ya vijana ikoje huko kambini?
Yes, baada ya kumalizana na Dar City siku ya Jumapili, hapo hapo tukaanza maandalizi ya mchezo wetu unaofuata dhidi ya Tanzania Prison, tukiwa na lengo moja tu, kuondoka na alama tatu katika mchezo huo, alama tatu za magoli mengi, kwa sababu ndicho ambacho wanasimba wanakihitaji na ndicho ambacho wanasimba wamekizoea. Kwa hiyo tukaingia kambini ama tumeingia kambini kwa ajili ya kuanza kuwasaka ama kuwawinda na Tanzania Prison. Kwetu ni mchezo mkubwa sana, ni mchezo wenye thamani kubwa sana, ni mchezo mzuri kweli kweli, ukizingatia ugumu alikuwa nao Prison. Ukiachilia mbali msimu huu ambao wamekuwa na matokeo ya kushtusha, matokeo ya kushangaza, lakini bado ni Tanzania Prison ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji very matured, ina wachezaji wenye nguvu, wenye commitment ambao wanaweza wakafanya lolote kwa wakati wote. Kwa hiyo tunaamini watakuja kwetu wakiwa very strong, wakiwa wanahitaji na wenyewe kupata ushindi. Mara ya mwisho Prison amefungwa mabao 4. Ni miaka mingi imepita Prison hajafungwa mabao mengi kiasi hicho. Tafsiri yake ni kwamba atahitaji kujiuliza mbele ya Simba Sports. Kwa hiyo tuseme tu ni kwamba Prison amepata bahati mbaya, bahati ya kuja kujiuliza mbele ya mnyama ambaye naye ana mahasira yake, naye ana mauchungu yake. Tuna mechi tatu za ligi kuu hatujapata alama tatu wala goli. Kwa hiyo tuna hasira zetu na sisi, tuna mipango yetu na sisi. Niseme tu kwamba utakuwa mchezo mgumu, lakini ni mchezo wenye hadhi ya kuchezwa na Simba. Ndio mchezo ambao sisi wana Simba tuna enjoy kupenda. Yaani Simba huwa napenda kucheza michezo migumu, napenda kucheza michezo tough kwa sababu michezo hii inatuandaa sisi na mechi zinazokuja ngumu za kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo tunasubiri kuja kuenjoy dhidi ya Tanzania Prison.
Na ukijaribu kuwatazama hawa Tanzania Prisons ambao wako mkiani kabisa kwenye msimamo wa ligi, Simba ni kweli hamjawa na matokeo mazuri kwenye michezo mitatu iliyopita. Pengine unadhani hili linatengeneza ugumu zaidi kwenye mechi hii ama inawezekana ikawa linarahisisha mchezo kutokana na nafasi ya Tanzania Prison?
Alirahisishi. Unajua ubaya moja Oscar ni kwamba hizi timu hizi hata zikiwa mbovu vipi, lakini as long as wanacheza na Simba kuna namna ambayo wanajiboost, kuna namna ambayo wanajimotivate. Unashangaa huyu anacheza yani nje ya kiwango, juu ya kiwango chake, yani anajituma zaidi. Kwa hiyo sisi tunaamini haijalishi Prison yuko mkiani, yuko wapi, lakini tunaamini mchezo utakuwa mgumu mgumu sana. Na kizuri ni kwamba wanakocha mshindani Patrick Odhiambo Okumu hatokubali kuendelea kupoteza michezo. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu mgumu sana, lakini ndo aina ya michezo ambayo Simba tunaipenda.
Nimezungumza na msemaji wa Prison Bwana Jackson Luka Mwafulango, na yeye anasema kwamba kusababisha kidonda ni ngumu, lakini kutonesha kidonda huwa ni rahisi, na anaamini kwamba wanakuja kuwatonesha kidonda na wameshaingia Dar es Salaam mapema wiki moja kabla ya mechi. Hili haliwatishi ninyi kama mabingwa wa nchi?
Oscar Mwafulango, nafikiri wao ndo wana shida nyingi zaidi, na kama ni vidonda wao wanavyo vingi zaidi. Yeye mara mwisho kapotea 4-0, tena kafungwa na timu ya kawaida. Tafsiri yake ni kwamba yeye ana vidonda vingi zaidi kuliko Simba Sports. Ukiona timu mpaka inakimbia uwanja wake wa nyumbani, inahama inatafuta mkoa mwingine, hiyo timu ina shida nyingi. Kwa hiyo nimwambie tu Oscar Mwafulango Jackson ameingia chaka la Simba, Simba ambayo hakuna tunachokihitaji.
Mashabiki wetu kwenye siku karibia 10 hizi wamekuwa wakiishi kwa mateso, kwa masononeko, kwa manunguniko. Hatupendi sisi kama Simba Sports kuwafanya mashabiki wetu waishi kwenye hali hiyo. Tunataka tuwafurahishe, tunataka wafurahi. Kwa hiyo Prison amekuja wakati ambapo mnyama ana jukumu kubwa la kumfurahisha shabiki wake, na Simba akiwa anahitaji kumfurahisha shabiki wake anakuwa ni zaidi ya Simba unayemjua.
Na kwenye mechi iliyopita ya kombe la shirikisho la Azam Sports mlishinda ushindi wa kishindo pale uwanja wa Benjamin Mkapa, na mwalimu akiwa amefanya rotation kwa maana mabadiliko ya baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chake. Kwenye mechi hii dhidi ya Tanzania Prison tutarajie mabadiliko yale ambayo yaliipa Simba ushindi, pengine inawezekana wachezaji wale wakaendelea kuaminika kwa kile ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa mazoezi.
Wachezaji wote wa Simba Sports wanaaminika kwa sababu wanalingana ubora. Yaani ukishasajiliwa Simba tu tayari wewe ni bora. Kwa hiyo mwalimu anaweza akamtumia yoyote kulingana na game plan yake. Nani atacheza, nani atasubiri. Nadhani tumwachie mtaalamu Pablo Franco Martin na msaidizi wake Selemani Matola, wao wataamua nani ameperform vizuri mazoezini atapata nafasi ya kuwakilisha wana Simba.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.
Oh, in! Wow!